Kuna kitu gani unajifunza hapa? Kuna kitu gani unajifunza?
Kwanza na maswali kadhaa.
Swali la kwanza.
La kwanza, kwa nini vipimo vitatu?
Swali la pili.
Yeah. La pili, kwenye vipimo vyote vitatu imekuja aina ni moja, kwamba kote mstari mmoja mmoja mmoja. Yeah.
Vitatu, hichi kipimo cha kwanza Unigold, hospitali wanadai wakishakupima kwenye hichi wanathibitisha kwenye hichi Unigold.
Kwenye Unigold. Okay.
Sawa. Lakini Unigold ambacho nilichokupima ukitizama tarehe zake hazioani. Tarehe ya hii Unigold ukifungia boksi lake tarehe zake haziko sawa. Sawa. Nimekupima hichi cha kati ambacho tarehe zake ziko sawa.
Okay.
Hichi tarehe zake haziko sawa. Sasa nini maana ya kufanya hivi? Damu ikiwa haina mafuta, hata kama vipimo haviko sawa, damu itaonyesha negative.
Okay.
Damu ingekuwa na mafuta, hata kama ungekuwa negative kwenye hivi vipimo hivi Unigold na hichi kingeonyesha positive.
Vyote. Okay.
Sasa nitaka kupata ule uhakika wa damu yako kwa vipimo ambavyo siviamini na kipimo ambacho ninachokiamini kitatoa jibu gani.
Na mbona viamini? Okay.
Sawa. Na kuna lugha ulizungumza, ulisema una miaka mingi kilo
Ziko pale pale.
ziko pale pale, lakini ulivyoanza kutumia dawa kilo zimepanda juu.
Nimeenda.
Sawa.
Sasa inaonyesha mwili sasa umepokea mabadiliko
Oh.
ambayo yalikuwa hayapo, sasa yanakuwepo.
Hayapo.
Ndio maana mwili umetoa mabadiliko ya haraka, na ndio maana nikaona sasa huyo ni vyema nimpime sehemu ili niangalie huku ambako mimi sikuamini kunasemaje, huku ambako nakuamini kunasemaje.
Umeenda. Sawa sawa. Na kwa mimi kunasemaje? Okay. Okay.
Swali lingine
Hayo ndio kwa msingi.
basi.
Kwa sababu nyingine nilikuwa na swali ambalo kimsingi nilitaka kwanza kufahamu kwamba kwa nini kwenye vile ambavyo vinaonyesha. Yes, mtu ambaye yuko vizuri, yani yuko vizuri. Akipima kwa kipimo kile ambacho unaweka nacho kitasoma vizuri. Na akipima kwenye kile ambacho huna uhakika nacho kitasoma vizuri au kinaweza kuleta pia changamoto.
Kwa uzoefu wangu
Mm.
kwa watu wawili, kwa maana ya mwanamke na mwanaume,
Mm.
epuka sana kula vyakula vya mafuta. Ukila vyakula vya mafuta, kabla ya kwenda kupima HIV, nenda kapime mafuta kwanza.
Mm.
Jitahidi upunguze mafuta mwilini. So mafuta ni kichaka,
Mm. Mm. Mm.
na kwenye mafuta inajificha vitu vingi ambavyo vinaweza vikanaswa na hivi vipimo.
Mm. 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 Mm.
Hilo ni tatizo ambalo watu wengi hawalijui.
Okay.
Wengi hawalijui. Lakini kitu kingine ambacho nakigundua sasa hivi na kithibitisha jana, mtu ambaye yuko kwenye siku zake,
Mm. Mm. Ana hatari.
ushauri wangu asipime mpaka amalize siku zake.
Mm. Siku zake. Mm. Mm. Mm.
Ni vitu kama hivyo.
Okay. Sawa sawa. Nilisikia pia wengine wanasema kwamba hata akiwa mjamzito, kwamba wajawazito mara nyingi wanaweza wakakutana na hiyo kesi.
Si vizuri ukiwa na hali ya namna hiyo. Yaani mwili ukiwa na mabadiliko unaweza ukakupeleka sehemu ambapo sehemu sio sahihi na ikakugharimu.
Eh, taarifa ambayo sio sahihi.
Kwa hiyo ni vizuri kwanza kuwa mtulivu. Hello. Niambie. Ongea dakika 3 tu na kazi mkononi. Basi nivumilie kidogo, nivumilie kidogo. Na ndio maana unaona, jifunze kitu kingine kwenye Unigold, hata ukikinunua na ukanunua hichi, dawa iliyokuwa kwenye Unigold ni nyingi zaidi kuliko dawa iliyokuwa kwenye kipimo kingine.
Mm. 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 Kuliko ya huku. Mm. Mm. Mm.
Sasa hii kusema muundo huu ni ule ujinga tu wa Afrika, lakini dawa ni same na hii ina kiwango kingi.
Mm. Okay.
Ndio maana unaiona hata kwenye kusafika kwake inachukua muda kuliko hizi nyingine.
Mm. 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 Muda inachukua muda nimeona kuliko hizi nyingine. Mm.
Sasa mtu akisema insensitive ni muono wake tu, hawezi kumlaumu, lakini hii damu ukifungua dawa yake iko nyingi kuliko hizi zingine.
Mm. Niko nyingi kulinganisha hizi. Mm.
Kwa hizi zingine dawa yake ni ndogo.
Mm. Ni ndogo.
Kwa hiyo hata wakikupata huku watasema hebu tuthibitishe huku, je, hichi kiwango cha huku nacho kinasemaje kuhusu nini hiyo?
No. Mm. Na chenye hivi. Mm.
Kwa hiyo nimalize kwa dakika moja iliyobaki.
Mm.
Mtu unaanza naye mahusiano lazima uheshimu kucheki afya yake na muaminiane kiroho, sio kimwili.
Mm. Mm.
So gharama, dawa zina gharama, alafu vile vile ile saikolojia ina ile neno positive, neno zito sana.
Ya mbaya sana. Imagine kwa hizo siku zote nilikuwa sitaki nisikie hiyo kitu kwenye akili yangu.
Haya sasa.
Na nilikuwa sitaki kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kwamba imesha, yani mpaka taarifa ambazo zinakuwepo mitandaoni na kwenye jamii ni kwamba sio kitu kinachotibika. Sasa manake unaporuhusu kutoa masikio yangu kusikia positive alafu hakitibiki, Ni kitu kizito sana, sio chepesi.
Sio chepesi. Kwa hiyo lazima uheshimu hilo.
Kuna
Haya,